Miongoni mwa ishu kubwa iliyo trend hivi karibuni nchini Tanzania ni ishu ya Harmonize kuchora tattoo kwenye uso wake, na of course ikawa gumzo ya ni kwa nini msanii Harmonize anachora tattoo kwenye uso wake na ishu zingine kama hizo. Nikufahamishe kwamba tattoo huwa inakuwepo kwenye miili ya masuperstar, celebrities, wana michezo na hata watu ambao sio mastar kwa sababu tofauti ambazo zina impact maisha yao. Inaweza kuwa ni sababu ya kumbukumbu muhimu. Kuna mtu mmoja ambaye labda ni family member, baba yake, mama yake, mdogo wake, rafiki yake amemtoka, umeona bana, amefariki, so anataka kuendelea kumkumbuka, anapata zawadi ya tattoo. Lakini pia inaweza kawa ni majigambo ya jambo fulani ambalo umepitia kwenye maisha yako au unaelekea kupitia hilo jambo kwenye maisha yako, unadondosha tattoo pale kama kurepresent hilo jambo. Sababu nyingine inaweza kawa ni alama ya ujasiri, na hii ni sababu ambayo huwa inatokea sana kwenye swala zima la tattoo. Mtu anachora tattoo ya simba, ya chui au ya tembo kuonyesha kwamba yeye ana nguvu, ana impact, ana ujasiri, umeona bana, kama wa tembo au kama wa simba. Mizuka pia sometimes inachangia. Washikaji wanasema oi oi oi, tukachore tattoo, basi wote mnajikuta mko kwenye tattoo pola, mnachora tattoo, na ndo siku hiyo hiyo unafikiria tattoo gani upate, siku hiyo hiyo unafikiria tattoo gani uchore. Jambo lingine ni mapenzi. Unampenda mpenzi wako na unaamini kwamba hamtaachana au mtadumu kwa muda mrefu, so unachora jina lake au unachora alama fulani ambayo inamaanisha inakuwa ina maana fulani kwenye mapenzi yenu. Basically hizo inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu nyingi au maarufu za watu kuchora tattoo. Well, baada ya kuona tattoo kwenye uso wa Harmonize, nikupe tu list ya wasanii kadhaa ambao wana tattoo kwenye uso wao. Naanza na Lil Wayne ambaye yeye kwenye mwili wake ana tattoo 86 na 15 zipo kwenye sura yake. The Game yeye ana tattoo mbili kwenye sura yake, tattoo ya LA na tattoo ya namba 8 ambayo ili represent Kobe Bryant, rest in peace. Namba 3 ni Post Malone, huyu ni rapper ambaye sura yake kwa sasa imechafukwa na matatu. Namba 4 iko Gucci Mane, namba 5 ni Lil Pimp, namba 6 iko Aaron Carter ambaye miongoni mwa wasanii wenye tattoo kubwa pia kwenye sura yake. Namba 7 ni member wa kundi la Migos, mume wa Cardi B, namzungumzia Offset. Namba 8 yuko Mike Tyson, miongoni mwa mabondia maarufu na wenye ushawishi mkubwa duniani ambaye pia tattoo yake ni maarufu sana. Watu huwa wanaipata hiyo tattoo for fun na hawachori tattoo kama tattoo, no. Unaweza kutumia hina, piko, unaweza kutumia rangi yoyote. Pia kuna sticker feki za tattoo ambazo unaweza ukajibandika zenye tattoo kama Mike Tyson. Namba 9 yuko Tekashi 69 ambaye yeye ana tattoo nyingi kwenye mwili wake na zingine zipo kwenye uso wake. Namba 10 yuko Birdman, namba 11 ni Ricky Rose, namba 12 ni Amber Rose, namba 13 yuko Trevor Scott, namba 14 ni Chris Brown, Wiz Khalifa yuko kwenye namba 15, na miongoni mwa wasanii wengine wenye tattoo nyingi kwenye sura yake ni Lil Uzi Vert kama ambavyo unamuona kwenye hiyo picha pale, na kuna vitu vingine ambavyo ameongeza zaidi pia kwenye uso wake. So kuona tattoo kwenye uso wako inaweza ikawa ina maana tofauti kabisa, ukiacha kwamba labda wewe ni star, wewe ni mtu maarufu au unapenda tattoo. Kuchora tattoo kwenye uso wako inamaanisha kwamba popote ambapo unaenda watu wanakuwa wanaiona hiyo tattoo. So watu watakuwa wanauliza ni kwa nini umechora hiyo tattoo kwenye uso wako na ina maana gani. Maana yake inaweza ikawa ina impact kubwa kwenye maisha yako, ndio maana uko tayari kuchora tattoo kwenye sura yako kama ambavyo amefanya Harmonize.